Na habari za wakati huu, muda wangu wa kuchemba hupo kopoa na mimi niko good. Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu kwa namna moja au nyingine, lakini nikukaribishe katika YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo huwa inakuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii. Tumekuwa tukikuhabarisha habari kadha wa kadha kuhusiana na master wetu, viongozi wetu, wale watu maarufu ndo huwa tunawazungumzia kwa namna moja au nyingine, na wamekuwa ni watu ambao huwa wanafanya mambo mengi kila kukicha. Nilikuwa bado naendelea na ile historia ya Zari the Boss Lady kwamba ni kwamba yani bado anaendelea, bado alikuwa anaendelea kuzungumza yale mambo ambayo yalikuwa chini ya kapeti au nyuma ya pazia, kwa sababu bana watu wengi tulikuwa tunamfahamu Zari kama ni Zari tu wa kawaida, yani vile ambavyo tulikuwa tunamchukulia sisi, ila kiukweli kiuhalisia wake ameeleza kwenye ile interview kubwa sana aliyofanya na IOTV. So nimepata kukuelezea machache kuhusu Zari, ila nilikuahidi kwamba chochote kitakachoendelea basi nitaendelea kusogezea. Sasa hivi sitaki kuzungumzia habari ya interview, ila ni kwamba kama tunavyofahamu kwamba Zari right now yuko Uganda, na hiyo safari yake ya Uganda imezua gumzo baada ya kuonekana na Diamond Platnumz na yuko maeneo hayo hayo. Na kama mnavyojua au kama tunavyofahamu kwamba hii ni couple ambayo kidogo ina gumzo au inaleta matashtiti katika Instagram page. Kwa watu wakiona Diamond yuko sehemu fulani, afu at the same time na mimi ni Zari yupo huko, watu wanajua kama watu inakuwaje haya mambo na mambo mengine kama hayo. So baada ya watu kuona kwamba hii couple hawa watu wapo wote same, kwa sababu Zari the Boss Lady aliposti kitu fulani kwenye Insta story yake kwamba yuko anaelekea Uganda, na hiyo dhumuni la kwenda Uganda ilikuwa ni alikuwa kama jaji katika zile sherehe za Miss Uganda, yeye yuko kama jaji na ndio maana anaenda kule na ambayo mashindano yenyewe yatafanyika leo. Lakini Diamond Platnumz yuko Uganda kwa ajili ya heka heka zake, mambo yake ya show huko Uganda na mambo mengine kama. Sasa imekuwa kama yani watu wanasema kwamba oh, Zari alikuwa anajua kama atakuwa nani, I mean Diamond Platnumz alikuwa anajua kama Zari atakuwa Uganda siku hiyo hapo, ndio maana naye akaona oh, ngoja na mimi niende na mambo mengine kama. Lakini tujue hii ni couple ambayo ilikuwako, ila sasa hivi haiko. Sasa inapoonekana hao watu wanafuatana kama kumbe kumbe, watu wanajua kama kuna kitu ambacho kitaendelea, japokuwa Diamond mwenyewe anamchukia sana Zari, na hata kwenye interview zake, baadhi ya interview huwa anazungumzia mambo mengi sana ambayo unaona kabisa kwamba design fulani hivi kama anamchukia alafu anamponda kinoma. Yani hakuna interview yoyote ambayo amefanya Diamond Platnumz asiache kumzungumzia Zari kwa namna moja au nyingine, tena sio kumzungumzia kwa mazuri bali ni kwa ubaya, kwamba wao watoto wangu hata niwaone, hata kama nikiongea nao hivyo, yani sio kwa ridhaa yake, ni kwamba naiba iba, utafikiri sio watoto wangu. Mara nyingine anasema kwamba yani vile vitu ambavyo anavisemaga Zari kwake anakuwa kama anakanusha, kama issue ya ku break up, Zari amesema hivi kutokana na dharau, yule kule anasema kwa sababu alimcheat, alikuwa anatoka na trainer wake, huko alikuwa anatoka na rafiki yake Peter P Square na mambo mengine kama. So kumekuwa kama na nani na vurugu benchi fulani hivi ambayo inaendelea. Sasa baada ya hao watu kuonekana huko, ndo hivyo bana, wanazengo wanasema kwamba huenda labda, yani huenda, maana hakuna mtu ambaye ana uhakika, kila mtu lazima aseme tu kwamba inasemekana, hakuna mtu ambaye ana uhakika kama ni kweli huko wamekuwa ni makubaliano kwamba wanaweza kukutana Uganda, na Uganda ni kubwa. Ni kama mtu anayesema kwamba oh, mimi naenda Dar es Salaam. Sasa da, okay, unaenda da sehemu gani? Da unaenda Masaki, da unaenda Posta, da unaenda Mbagala, da unaenda wapi? Ubungo, da unaenda. Sasa ndo kama huko Uganda, japokuwa ni kubwa, na huku Zari ameenda kwa ajili ya Miss Tanzania, huyu ameenda katika show zake, huwezi jua huyu kaenda Uganda ipi na huyu kaenda ipi, kwa sababu Uganda kubwa, huwezi ukasema kwamba oh, hawa wameagana kukutana sijui nini na nini. Labda tu pale zile picha zitakavyofumwa, kama ni kweli wamekutana, basi najua hawatuacha kupiga picha, na kama wakipiga picha zile picha zikionekana, labda ndo watu watajua ukweli kwamba hawa watu oh, kumbe ni kweli bana walienda kuonana na mambo mengine kama haya. Sasa ni vitu ambavyo yani ni kwamba hii couple yani watu ni kwamba wao wenyewe wameachana, lakini watu bado ni kama bado wanawang'ang'ania hivi. Unajua ukimzungumzia mtu unampenda, eh? Japokuwa sawa watu wengine wanasema oh, mimi namchukia Zari, lakini utakapomzungumzia mtu tu basi jua unampenda. Yani iko hivyo. Kwa watu wanavyozidi kumzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Zari kwa upande wa kimahusiano tu, yani inaonekana kama watu bado wanahitaji waendelee na mahusiano, kwa sababu tayari wameshaachana, lakini bado mambo yanazidi kuzungumzwa, bado mengi yanaendelea kutokea na vitu vingine kama hivyo, kitu iko ambacho hata Zari mwenyewe hakipendi.
Na yeye kwenye interview zake alikuwa mara nyingi sana anasema mimi siachi, sikatazi watu wanizungumzie, waendelee tu kunizungumzia, ila Zari ni mimi na najijua mimi. Kwa hiyo utakaponizungumzia kwa unavyonijua wewe, it's okay, it's up to you, ila mimi najijua mimi na mimi Zari. Na hata juzi kawa nangua watu wa kusema kwamba yeye ni mzuri, hata hizo filter ambazo mnahisi anatumia sijui ni na nini, kila mtu 100% watu wengi kwenye Instagram page wa lazima watumie filter, na filter haibadilishi I mean, ule muonekano halisi wa mtu, hapana. Yani inabadilisha kitu kidogo sana, lakini haiwezi kubadilisha macho yako, haiwezi kubadilisha mdomo wako, haiwezi. Ni kwamba kila kitu kinakuwa vile vile kinabadilika kidogo sana. Kwa hiyo yani ni kwamba hata kama atumie filter, asitumie filter, hata kama atumie editing, asitumie editing, yeye anasema ni mzuri by nature. Kwa watu mnavyozidi chokonoa chokonoa Zari kwa hili la Uganda kwamba wao huenda huko ameagana na Diamond kukutana au ni vipi, labda kuna mmoja wao kasikia mwenzie anaenda Uganda naye kaamua kumfuata, ipo siku anaweza akawajibu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Zari bana huwa anapenda sana kujibu. Yaani hapendi kuacha, yani umseme alafu hata kama akiacha leo, kesho au hata kwa wiki anaweza tu akaja siku akalifurumua then akalijibu. Ndivyo alivyo. Labda tu kwa sababu hivyo anasema kwamba King Bae wake mpole na hapendi kabisa kuzungumza mambo ya mitandaoni sijui nini na nini. Hatujui labda anaweza kubadilika japokuwa ana ndoa sasa hivi. Watu wakasema oh, afadhali kaolewa anaweza akatulia, lakini Zari namjua mimi sijui kwa kweli kama anaweza akatulia wakaacha vile kuendelea kuongea na mambo mengine kama hayo. Tunajua kabisa kama Zari bana achelewe kuwaita watu mabogas. Kwa hiyo endeleeni tu kumchokonoa na mwingine mtayaona. Bana, kitu ambacho kilinifurahisha katika moja ya interview zake alisema kwamba yeye sawa ana watoto na watoto wake wanafuatilia mitandao ya kijamii, lakini sio most of the time, kwa sababu kipindi cha likizo ndo mara nyingi wanashika simu na watoto wake wote wanasoma boarding, kasoro huyu Tiffah na Nila ambao ni wadogo. Na amesema kwamba hata kama wakiangalia kwenye mitandao ya kijamii wakimwangalia mama amesema nini amesema nini, yeye atabaki kuwa kama mama na anasimama as a mother. So kwa huko kwenye mitandao nyinyi muangalie tu kama Zari the Boss na mambo mengine kama, lakini inapofikia kwenye suala la watoto ana jukumu la kuwaonya, ana jukumu la kuwafundisha, ana jukumu kama la hivyo, na anasimama kama mama, sio kama Zari star au Zari famous ama kama mnamjua. Ni kitu kimenifurahisha sana. Unajua star bado usilete kwa watoto, au star usikufanye wewe ukaacha kuwalea watoto wako vizuri. Ni sawa ni star, je, kwa watoto wako unaonekana vipi? Je, ustar huo unaoleta hadi ndani ya familia au ukiwa ndani ya nyumba wewe ni mama? So iko hivyo, anasema watoto wake wanamheshimu kwa sababu yeye ni mama, sio Zari the Boss Lady kama tunavyofahamu huko. Kwa hiyo ndio hivyo, lifestyle yake ndio hivyo. Na mara nyingine tena, na kuna vingi ambavyo vimezungumzia kuhusiana na ile college yake ambayo aliacha Ivan Don, marehemu yule mume wake. Nitapata kukujuza kadri siku zinavyozidi kuendelea. Kwa leo ndo nilikuwa nakupatia hilo udambu kwamba I mean right now, I mean Zari yuko nchini Uganda, at the same time naye Diamond Platnumz yuko nchini Uganda. Je, wakikutana itakuwaje au ni vipi? Na je, hii issue na wote walikuwa wanajua kama wanaenda Uganda, so wamefanya communication au mimi nitakuwa Uganda, so unaweza ukaja na vitu vingine kama hivyo. Kwa labda mawasiliano kati yao yanaendelea ni vipi, hatuwezi kujua kwa sababu ni siku alioenda huyu na huyu naye ndo hivyo hivyo, mambo yakawa ndo hivyo, na kama anavyosomeka kwenye mitandao ya kijamii. Nini maoni yako, ni mtazamo wako? Na kwa nini wote wawili wako Uganda japokuwa ni kwa malengo tofauti tofauti? Na kuachia huru ku drop comment yako, like, usisahau kushare na kusubscribe pia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.